Yake Kristo. Hao watoto washahidi walikufa kwa ajili yake Kristo, walimfuata Mwana-Kondoo, wanatangaza milele yote utukufu kwa Mungu Baba. Walimfuata Mwana-Kondoo, wanatangaza milele yote utukufu kwa Mungu Baba. Mamajusi toka mashariki wakamuuliza Herode, yu wapi mfalme wa Wayahudi? Herode akafadhaika kusikia mfalme kazaliwa, kuichukua nafasi yake, naye kaamuru watoto wauawe, naye kaamuru watoto wauawe. Hao watoto washahidi walikufa kwa ajili yake Kristo. Hao watoto washahidi walikufa kwa ajili yake Kristo, walimfuata Mwana-Kondoo, wanatangaza milele yote utukufu kwa Mungu Baba. Walimfuata Mwana-Kondoo, wanatangaza milele yote utukufu kwa Mungu Baba. Hao ndio waliotolewa, walitolewa kama dhamana kwa Mungu na kwa Mwana-Kondoo. Ni matoleo yale ya kwanza ya matunda ya wanadamu, wanamfuata Mwana-Kondoo, wanamfuata popote aendapo, wanamfuata popote aendapo. Hao watoto washahidi walikufa kwa ajili yake Kristo. Hao watoto washahidi walikufa kwa ajili yake Kristo, walimfuata Mwana-Kondoo, wanatangaza milele yote utukufu kwa Mungu Baba. Walimfuata Mwana-Kondoo, wanatangaza milele yote utukufu kwa Mungu Baba. Sauti nayo imesikika, imesikika kutoka Rama, kilio, maombolezo mengi. Raheli akiwalilia, anawalilia watoto, lakini hataki kutulizwa, maana tayari wote wamefariki, maana tayari wote wamefariki. Hao watoto washahidi walikufa kwa ajili yake Kristo. Hao watoto washahidi walikufa kwa ajili yake Kristo, walimfuata Mwana-Kondoo, wanatangaza milele yote utukufu kwa Mungu Baba. Walimfuata Mwana-Kondoo, wanatangaza milele yote utukufu kwa Mungu Baba. Ninyi watoto washahidi, ninyi mlio wasimamizi, kusimamia kanisa letu. Twategemea msaada wenu kuyafikisha maombi yetu kwa huyo Kristo mlimfia, ili nasi sote tufike kwake yeye, ili nasi sote tufike kwake yeye. Hao watoto washahidi walikufa kwa ajili yake Kristo. Hao watoto washahidi walikufa kwa ajili yake Kristo, walimfuata Mwana-Kondoo, wanatangaza milele yote utukufu kwa Mungu Baba. Walimfuata Mwana-Kondoo, wanatangaza milele yote utukufu kwa Mungu